Yaani hilo swali mume wangu nikuulize wewe. Ulikuwa wapi? Maana naamka hapo kitandani na papasa mtu sikuoni. Najaribu labda nitoke nje nitakukuta, pia sijakuona. Haya, ulienda wapi mwenzetu?
Wewe usiniletee mchezo wewe. Umeelewa? Usiniletee habari zako za kijinga. Mimi nilikuwa nimelala humu ndani. Naamka sikuoni. Alafu sasa hizi unaona unatokea nje huko unakuja kuniuliza mimi eti nilikuwa wapi? Mimi si nilikuwa humu ndani mimi nimelala. Ndio kuniletea mambo yako ya kijinga eh? Ha? Usiniletee uchizi huo. Kama umeanza kufanya huo ujinga wako, ushenzi wako wewe, siku nikija kujua wewe, nitakufinyanga, nitakukata mabanzi. Nadhani unanijua yani.
Hivi Zumba, mimi sina akili au? Au mimi ni pungwani? Wewe nikuulize mume wangu ulienda wapi? Eh? Nimeamka hapo sijakuona. Nikajua labda umeenda chooni. Nimeenda chooni sijakukuta. Anashangaa na kukuta humu ndani. Ulienda wapi?
Wewe usifanye mimi kama vile mimi ni chizi au mimi ni mtoto mdogo, sawa? Siku zote ukitaka kwenda uani huwa unaniamsha, ninakupeleka uani. Iweje leo uamke mwenyewe na utoke nje? Eh? Kwa umetoka nje peke yako ili bado uende kufanya huo ushenzi wako huko nje, si ndio? Yaani siku nije kujua, nikigundua kama kuna ujinga huwa unaufanya wewe mwanamke wewe. Wewe nitakuvunja vunja wewe, nitakuvunja vunja nikuteke kwenye labu nikakutupe sijui baharini sijui mtoni huko. Umeelewa sijui eh? Yaani mimi sitaki ujinga. Sitaki ujinga. Hebu niambie, ulikwenda wapi? Umetoka nje umekwenda wapi?
Ndio nikuulize wewe ulienda wapi? Usinigeuzie mimi kibao. Eti mimi nimetoka nje sijakuaga. Wewe nakuuliza umeenda wapi? Mbona sijakukuta hapo kitandani nilivyoamka?
Mimi niende wapi? Eh? Usiku kama huu wote mimi niende wapi? Mimi niko ndani nimelala na kurupuka na angalia pembeni, wewe haupo. Alafu tena kuja kuniambia mimi tu kwamba eti nimeenda wapi? Usiniletee ujinga mwanamke. Wewe usije kunipa lawama. Sitaki kwenda jela. Umeelewa sijui eh? Maisha hapa ulayani ni magumu. Usilete sababu mimi za kufanya nikupige, nikuvunje, nikuumize, uende kupeleka huko nikafungwa mimi. Sitaki masuala hayo mimi. Umeelewa?
Eti.
Ugali mtamu mama, ugali mtamu japokuwa hauna ladha mdomoni.
Eti eh? Si unajitia mjanja? Wewe si mjanja wewe? Mzee wa kugeuza vibao eh? Unaigeuza mimi kibao. Nitakufurahisha.
Apita kulala. Empita bwana. Unaniletea ujinga mimi.
Mimi sina akili kabisa.
Hebu lala bwana, sitaki mdomo mdomo, sitaki mdomo. Lala.
Zumba, hiyo michezo.
Sitaki mdomo. Usiweke kwenye ujinga sasa hivi. Ushanikera sasa hivi hapa. Sitaki mdomo. Kaa ulale. Nitakufumua sasa hivi yani. Sasa hivi dakika mbili nyingi. Usiniletee ujinga mimi. Lala hapa. Kichwa kagongole. Lala hapa. Ah. Za saizi.
Karibu.
Asante. Ila naomba uniwie radhi kwa mara nyingine tena. Maana kila nikijaribu kupanga miadi ya kukutana nashangaa tu inajikuta kwamba inashindikana. Wakati jana nilipanga kabisa kwamba usiku nakuja kwako. Nilikuwa namnyang'anya yule mwanamke mradi niweze tu nikamtoroka tu mara moja ili niweze kuja hapa. Lakini nikashangaa tu nikapitiwa na usingizi na nikalala. Na sikuweza kuisikia simu yako kabisa yani. Na nilipoamka asubuhi nikakuta missed call zako, lakini ndio hivyo, kwa sababu jana nilikuwa nimeweka simu silent, lakini sikuweza kusikia kipindi ukiwa unapiga. Naomba sana unisamehe sana kwa sababu sio dhumuni langu na sijakusudia mimi kufanya hivyo. Najua utaona mimi muongo, siwezi kutimiza ahadi, lakini naomba unisamehe. Yaani sijakusudia kabisa. Yaani sijui, yani Hapa katikati kuna nini yani mpaka tunapanga ahadi za kukutana afu inashindikana? Yani sielewi yani kuna kitu gani katikati hapa.
Hivi unajua huwa inanikosti kiasi gani? Hasa kama unajua hatuwezi kuonana au huwezi kutokea, kwa nini tunaidiana kuonana? Yaani umenichukuliaje sijui? Umenichukulia mimi ni mtoto au umeniona kama mtoto wa kuku? Kila siku unanidanganya nitanyonya kesho, nitanyonya kesho, nitanyonya kesho. Lakini haitokei hivyo. Au mwanamke wako ni wa thamani sana kuliko mimi, si ndio?
Hapana, yani hiyo sio maana yangu wala simaanishi hivyo. Lakini tu mimi mwenyewe sielewi yani kila tukipanga nakuta ahadi haitimii. Yani sielewi yani, hapa katikati sijui kuna kitu gani yani. Ndio maana nikaona kwamba nisiende kazini bila kuja kukuomba samahani kwa sababu jana tulipanga tukutane lakini ndo imeshindikana. Nikasema lazima utakuwa umekasirika juu ya hili. Nikaona nije ili nikuombe samahani, unisamehe, usije kunichukulia mimi muuni au labda mtu ambaye siwezi kutimiza ahadi zangu. Lakini nakuahidi kabisa yani sasa hivi tukipanga tukutane, nitahakikisha yani mpaka tunatimiza hiyo ahadi, yani iwe isiwe, yani kivyovyote, yani kwa nguvu yoyote ile lazima ahadi itimie.
Anakwaza sana. Yaani najihisi kama sasa mimi ndo nakuwa nakulazimisha kuna haya mapenzi. Au mimi ndo nakuhitaji sana kuliko wewe.
Ndio maana nimekuomba radhi, lakini Hanifa, samahani, naomba unisamehe.
Ila asante kwa ulivyonipa jana.
Ah?
Nilienjoy. Nenda kazini.
Nana chula chulunga kale cela ungiphe isikhathi ngizobuya nemali. Nana chula chulunga kale.
Yaani baba wewe muda wote unabadilisha nguo. Muda wote huo. Hapo jua mimi niko nakusubiria tu tukabebe hizo mbao unajua.
Ah.
Twenzetu.
Yaani unaona kama siko sawa hivi yani.
Nini?
Yaani unaona kama siko sawa yani siku ya leo sijui naionaje yani.
Wewe ushaanza uvivu wako unajua. Wewe ushaanza uvivu wako. Kila siku unaletaga mambo ya ajabu kwenye kubeba mbao. Twende tukabebe mbao unajua.
Hebu ngoja kwanza. Yaani unajua ile jana baada ya kukuacha pale na mkeo mimi nirudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani ile mimi na mke wangu tukakorofishana kidogo yani. Si ndo kaja Hanifa rafiki yangu. Yaani kaja Hanifa nikashangaa huyu amepajuaje kwangu na amefuata nini hapa? Katika maongezi akaniambia leo lazima uje kwangu ulale usiku. Yaani nikalale kwake yani. Sasa mimi katika kujielezea elezea kidogo hivi ndo akatoka mke wangu.
Toba kikawaka hapo sasa.
Kutoka ndani mke wangu. Sasa mimi nilichokuwa ninashangaa mkini sasa sijajua ni sijui alikuwa hajajua au sijui alikuwa hajui kinachoendelea. Akaanza kuuliza huyu nani? Kabla sijamjibu Hanifa akawahi akasema mimi ni mteja nimekuja kumpa oda ya kitanda. Leo akasema kwa nini usingemfuata ofisini kwake huko huko? Unakuja mpaka huku nyumbani kwake. Akamwambia ofisini nimeenda sijamkuta mtu yoyote, ndio maana nikaelekezwa hapa nyumbani kwake. Akataka tena pale alianzishe. Mimi nikamstop kidogo, nikamwambia ingia ndani nitakupiga. Ndio akaniambia hivi, iwe isiwe lazima niende kwake nikalale. Mimi nikakubali tu yani ili mradi ili jambo liishe yani. Ili jambo ni liishe ni lisio tena lina mzozo. Lakini mimi ilipofika usiku sikwenda. Yaani sikufanikiwa kwenda. Lakini cha ajabu sasa nimelala, yaani kabisa nimelala nyumbani kwangu kabisa, lakini nimeshtuka yani nakuta nipo kwa Hanifa nyumbani kwake, chumbani kwake niko mimi na yeye.
Huwezi kuamini yani. Akaanza kulalamika, kwa nini unampenda sana mkeo? Yaani kwa nini unamjali sana mkeo? Mimi unijali, unisikilize. Eh? Pale nikamwambia pale basi naomba urudishe nyumbani tutazungumza kesho. Akasema sikurudishi kwako mpaka tufanye tendo. Tukafanya tendo pale. Tulivyomaliza tendo, nikaja kushtuka niko nyumbani kwangu. Alafu mke wangu ndo anaingia sasa ndani sasa. Anakuja kuniambia ulikuwa wapi? Mimi naomba nilikuwepo ndani humu humu, ananiambia hakuna. Mimi nimeamka hapa kote nimeangalia haupo, mpaka nje nimeenda nje kukuangalia chooni haupo. Naingia ndani ndo nakukuta huko ndani umelala. Ulikuwa wapi? Niambia ulikuwa wapi? Mimi nikamwambia nilikuwa ndani, sikuwa sehemu yoyote. Na mimi hapo nikamuuliza, na kwa nini umetoka nje bila kuniamsha? Kwa nini hukuniambia kama unaenda nje? Akaniambia ningekuamshaje wakati wewe hapa ndani ulikuwa haupo? Sasa hapo ndo nikanapata yani bado kichwa changu ni hakipo sasa, nafikiria yani huu ni mchezo gani ambao unaendelea? Hapa kuna picha gani? Maana nipo kwa Hanifa, maana nipo kwangu. Alafu mke wangu ananiambia kwamba nilikuwa sipo. Yaani ndo nazidi kupata mawazo. Cha ajabu sasa, wakati nakuja kazini nikasema ngoja nikapitie kwake nikamwombe samahani kwamba sikuweza kufika. Nimefika pale kwake, nimefika pale nimekuta mtu fulani hivi ambaye aliyekasirika yani. Nikamwambia bwana samahani bwana, jana nimeamka asubuhi nikakuta miss call zako, kwa sababu jana nilikuwa nimeshindwa kuzijibu kwa sababu nilikuwa nimepitwa sana na usingizi. Kwa hiyo naomba samahani kwa kutokuja kwako. Achoniambia kwamba usijali, wewe nenda kazini. Lakini yani nimekuta mtu fulani hivi ambaye yani haeleweki yani, maana kwa sababu nilipofika akaniambia nimeonekana mtu ni mtu fulani hivi ambaye alikasirika. Lakini baada ya kumwambia vile, kuna mtu fulani hivi ambaye anatabasamu yani yuko happy yani. Sasa ile picha bado nayo inazidi kunichanganya kusema ukweli ndugu yangu.
Du. Yaani kila ukivitathmini hivyo vitu kote kote vinakataa. Lakini mimi ninahisi kitu kimoja. Kwa sababu mtu ukiwa unaota ndoto hizo za mahaba mahaba, ujue wazi kabisa unanyemelewa na jini mahaba. Yaani jini mahaba anakunyemelea mjomba Asumani. Kama akunyemelei basi unalo. Ndio huwa mara nyingi mtu anaota ndoto hizo za mahaba mahaba, anaota anashenyenta, anaota sijui kuna mtoto mzuri, yani hivyo. Au unaweza ukaota mtu ambaye unampenda au mtu ambaye unamwaza kila muda kichwani kwako. Unaweza ukamuota. Au kama sio hivyo, yule demu atakuwa mjanja mjanja. Kama sio mchawi, ana tu vitu vitu vya ajabu.
Lakini kwa Hanifa kuwa mchawi sio kweli. Yaani kama ningekuwa mchawi ningejua tu. Unajua mtu mchawi akija usiku anakuja anakuchukua kupeleka sehemu, unakuwa unahisi tu, unajua kabisa kwamba hapa nimefuatwa. Lakini ile ninaona kama ni ndoto tu yani. Yaani naona kama vile ni ndoto tu ambayo ilikuwa ninaota yani.
Sasa baba wewe, ungesema kwamba angekuwa mchawi angekuja kukuchukua, ungejua na nini wewe ndugu yangu? Una macho gani ya kuona wachawi wewe baba? Au unataka kunikopa wewe? Saa nyingine tayari wewe ushatengenezwa. Ila ni jambo ambalo la kuliangalia tu vizuri. Twende tukabebe mbao huko, tukija tutadiscuss namna gani ya kufanya. Ushaanza kushenyenta majini mahaba wewe.
Naona umekuja muda mbaya, yaani mimi nishakunywa chai ndo nakuja hapa. Nipo naona joto hatari.
Hata usijitie pressure ndugu wangu. Mimi huko kwangu nishakunywa chai. Ila kwa sababu napenda kulalamika au mara siji kwako, mara nini nini, nikaona leo ngoja nikamtembelee shoga yangu.
Karibu na umefanya vizuri pia.
Ila Wandema, licha ya kuja kukutembelea, kuna swala nataka unisaidie.
Wewe tena shida zisizokuisha. Yaani wewe dunia nzima mwenye shida ni wewe peke yako, tena unatoka nafasi ya kwanza.
Ndio zimenielemea sana, nitazifanyaje? Ndio inabidi nikabiliane nazo tena. Ila leo, jana usiku tulilala na shemeji yako. Ila kwenye mida ya saa 8 hivi nikawa nimeshtuka. Kuja kuangalia pembeni, mume wangu simuoni. Nikawaza itakuwa kaenda chooni. Nikaona ngoja na mimi niamke niende. Ila cha ajabu sasa, nafika nje simuoni mume wangu.
Hivi ulivyotoka nje ulimwangalia vizuri au ndo uliangalia ili mradi?
Ninavyokuambia hivi, pande zote za pale nyumbani kwetu niliziangalia na sikumuona. Ila narudi ndani namkuta yuko kitandani. Na cha ajabu zaidi, eti yeye ndo ananiuliza mimi, eti ulikuwepo wapi?
Hapo kuna namna, sio bure. Haiwezi kuwa bure rafiki yangu. Kuna namna hapo.
Na kingine Dawandema, kuna siku pale nyumbani kwangu alikuja binti hivi. Akawa ameongea ni maneno maneno fulani hivi. Ila pointi yake kubwa ananiambia eti mimi niachane na Zumba. Wala Zumba hana ndoto za kuja eti kuwa na mimi yani kimaendeleo. Au labda atakuja yani kukaa na mimi milele. Anasema Zumba hana ndoto hizo.
Za saizi.
Salama.
Zumba mambo.
Poa.
Nilikuwa naomba kuongea na wewe pembeni kidogo. Samahani.
Nakusikiliza.
Zumba, nimeshindwa kuvumilia. Naomba basi uzikubali hisia zangu Zumba. Nakupenda. Naomba basi nielewe. Hivi unafikiri katika huu mtaa sijaona wanaume zaidi yako? Wenye pesa, wenye majumba. Kwani wewe sijawaona mpaka nimekufuata wewe? Ujue nakupenda Zumba. Nina hisia na wewe. Naomba basi nielewe tafadhali nakuomba.
Kwa hiyo anachoniambia kwamba niondoke mapema pale kwangu, kwamba Zumba hanipendi.
Hivi sasa hivi kuna mwanaume wa ndoto? Yaani ukiota ndoto yangu na kwangu tutachanganya, hizo itakuwa ndoto zetu sasa. Lakini kusema wa ndoto, huyu mwangu wa ndoto sasa hivi hamna. Ndugu yangu changamka. Sikia nikwambie, itakuwa huyo mwanamke sio bure. Ana namna. Kwa nini apate ujasiri wa kukufuatia kukuambia kitu kama hicho aliyakuwa yule ni mume wako? Anapata wapi ujasiri? Usiwe mzembe wewe. Mimi nishawahi kukuletea shida kuhusu Sengo. Sengo nimemtia hapa. Yaani hafurukuti. Yaani nikiona anataka kunipanda kichwani tu, mganga yupo. Na wajua waganga kuliko mashehe. Ndio habari ya mjini. Ndio maana Sengo unavyomuona yule haongei chochote, nampiga ninavyotaka mimi. Changamka. Yule Zumba unamkunguta mangumi na anasema kila kitu. Yaani nimempa limbwata.
Hivyo msichana, yaani ni mara ngapi nikueleze jambo moja tu? Na nishakwambia kwamba siwezi kuwa na wewe. Yaani mimi siwezi kuwa na wewe kabisa. Umeelewa sijui eh? Na nishakwambia kwamba nina mke wangu na nina ndoa yangu. Mke wangu nampenda sana. Sasa ya nini tena kunifuatafuata mpaka ofisini kwangu? Ha?
Zumba, najua umeoa, una mke na upo ndani ya ndoa. Lakini mimi hilo sijali, niko tayari kwa lolote lile ili mradi niweze kuwa na wewe. Tafadhali nakuomba.
Ah. Hivi sasa nikisema ndio ninakubali kuwa na wewe, kipi cha thamani kabisa utanipatia kwamba hiki sikipati kwa mke wangu na kipata kwako? Utaniofa nini wewe? Cha kusema kwamba hiki kusema kweli hiki nakipata kwa mtu fulani, kwa mke wangu sipati, ni kitu gani?
Zumba, kwani unahitaji nini? Si ni mapenzi ya dhati? Mimi niko tayari kukupatia na ninahakikisha Zumba, sitokuchiti, sitokudharau, nitakutunzia heshima kama mpenzi wangu Zumba. Naomba basi nielewe.
Kwa hiyo unataka kunishauri vipi au unanishauri vipi Dawandema? Yaani mzee, kichwa changu saizi yani kimejaa mawazo. Sielewi nipambanue vipi haya masuala yangu. Sielewi.
Sasa ushauri wangu, twende kwa mganga.
Eh?
Tunaenda kwa mganga, kila kitu kitaisha. Tena mganga wangu sasa hivi anaitwa Nganzi kutoka Tanga, sio yule wa mtaa wa pili pale hana chochote, yule dawa zake zisha expire. Lakini mganga wangu sasa hivi mpya, Konkodi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tukienda kwa huyo mganga kila kitu kitakaa sawa?
Wewe niachie mimi. Sawa?
Basi mimi sikupingi. Yaani kwa sababu na matatizo, sina budi tu nitakufuata unaposema.
Basi sawa, wewe tafuta tafuta vijihela hapo, uenda tukatumwa nazi, tukatumwa kuku. Ushangaa kuku mweusi. Wewe andaa hivyo vitu vijue. Sawa?
Limeisha.
Sawa eh?
Hamna shida.
Hamna shida.
Ah, hivi wewe unajisikia unachokizungumza? Eti mapenzi. Yaani mapenzi wewe unaona kabisa eti kwako wewe unaweza eti ukinipa mimi ndio unaona kabisa ni kitu cha thamani. Mapenzi hata kwa mke wangu napata. Mke wangu hata mapenzi mke wangu ananipa. Yaani wewe sema kingine, yani kipi ambacho utanipa mimi ambacho utasema kweli hiki mke wangu hawezi kunipa?
Zumba, niko tayari kufanya lolote, nipo tayari kufanya chochote ili kusudi niwe na wewe Zumba. Nipo tayari kuwekeza maisha yangu ili kusudi niwe na wewe.
Huu ni upendo tu kutoka kwangu Zumba.
Kwa hiyo uko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu?
Ndio.
Uko tayari kunipa chochote kile nikihitaji,
Ndio.
tena kwa wakati?
Ndio.
Sitaki iwe longolongo baadaye nikikwambia kwamba ninahitaji kitu fulani unipatie. So tena uje tena uanze tena kunizungusha, wewe subiri subiri, sitokuelewa.
Zumba, I promise.
Andika namba yako, baadaye nitakupigia wapi tukutane, sawa? Jina nani?
Flaviana.
Sawa.
Bye.
Nini tena mzee?
Yaani sija kuona watu kwa ving'ang'anizi. Sija kuona mwanamke king'ang'a kama yule.
Kafanyaje tena?
Ili sana nitaka yule mtoto rafiki yangu.
Anakutaka? Sasa hapo wewe mwali wangu unafeli wapi mwali wangu? Kungu wangu kila siku nakwambia mtu akimtaka unampa. Ni dhambi binadamu kumnyima binadamu mwenzio. Alichokupa Mungu toa.
Wanasema alichokupa Mungu chikumemena.
Aya, alichokupa Mungu toa. Yaani ukiombwa toa. Na akitaka hata delivery report sisi tunamfungia. Popote alipo akirequest imo.
Mimi nimwambia kwamba jioni kwa sehemu tutaenda nikampe hicho ambacho anachokihitaji. Yaani nikampe mishenyento.
Leo leo tena.
Ya sasa.
Asema ndo safi, mtu akimtaka mpe. Tena kabebe mbao kwa cha umalaya.